Ni bora nikapata mwanamume ambaye ni muelewa, ana fikra za kupambana na ana upendo wa dhati kwangu. Hana kitu, lakini fikra zake ni za kupambana, ni za kutoka, na naona kabisa ni mimi mwenyewe nikikaa bila kuidanganya nafsi yangu, naona kabisa yes, huyu bwana sasa hivi hana.
Weka mkato hapo. Weka mkato sasa.
Ehe,
Wapo wanaume hao wawili.
ndio nasema hapo mimi sijaona bora,
Wapo sasa wanaume hao.
Wawili.
hapo mimi sijaona bora.
Nisikilize sasa, ngoja nimalize.
Ehe, ehe,
Wapo wanaume hao wawili. Huyo ambaye anakidhi mahitaji yako lakini anakunyanyasa. Alafu na huyu ambaye hawezi kukidhi mahitaji yako lakini kifikra pia, wote hao wanakupenda.
Ananipenda.
Yaani wote wanakupenda. Yaani hawezi kukidhi mahitaji yako lakini pia kifikra na yeye pia amebweteka na hawezi kushauri chochote.
Kifrika amebweteka.
Sasa unaambiwa chagua kati ya hawa wawili, unachagua yupi?
Hapana, ndio maana nikasema mimi sina kwenye hao wawili, sitaki hata mmoja.
Kwa hiyo it's better ukawa single.
Mimi ndio maana nikaja na beta yangu.
Sasa usimlete mwingine, yani ndo dunia nzima imebaki hao wawili mfano.
Hapana, bora kuwa single kwa sababu huyu wa kwanza huyu
Ndio.
Ehe.
Atakuja atajenga nyumba kwenu.
ataniua, ataniua.
Exactly.
Kwanza furaha ya kweli nitaipata hapa. Swali najiuliza, nitaipata?
Kwenye range.
No, ngoja niwaambie jamani, kuna watu wako kwenye marenji, kuna na talaka mahakamani wako sasa hivi wanatafuta divorce, lakini
Kwenye range unajisnap.
Yaani sasa hiyo
ana marenji ana manini, lakini manyanyaso anayoyapata mle ndani. Sasa hivi kesi iko mahakamani, wanasubiria tu hakimu wakati wote. Huyu mwanamke anasema hakimu tu agongomelee cha kugongomelea, mi niwe huru, kwa sababu hakuna raha.
Ndio.
Yani unafikiri ni renji ndio itakayokupa furaha au ni jumba lake ndio litakalokupa furaha? Anayekupa furaha kwanza ni wewe mwenyewe, lakini pili na yeye yale mazingira anachangia kuleta furaha yako.
Sasa ndio maana amejenga nyumba nzuri, amekujengea kijijini kwenu, baba na mama yako wanaishi vizuri, wewe mwenyewe
Hapana, hapana. Kwanza ngoja niongeze kitu
Hamfi
unaishi
kingine youth.
njaa nyumbani kwenu.
vizuri, yani hamna njaa, lakini yani ukimuita honey, honey
Baby girl.
Huyu hapa.
what? Honey what?
Ngoja nikwambie.
Kofi.
Sikiliza mwanamke,
Tusi.
Ngoja nikwambie baby girl.
honey jamani, kila siku unatoka. Mwanamke, una shida gani?
Hakuna kutoka.
Huli.
Umelala njaa? Au vai?
Ngoja niongeze ka kitu.
Acha ugaigai, takutia makofi.
Ngoja nikuongeze ka kitu. Kwanza huyu mwanamke wa hivyo anayekubali kukaa kwenye ndoa ya namna hiyo bila kupepesa macho ni muoga wa maisha. That's number one.
Mwoga vipi kafunguliwa biashara na mume wake?
Ehe. No, muoga wa maisha ana hofu kwamba mimi sijiwezi, nina miguu, nina macho, nina kila kitu, lakini kiukweli sijiwezi, ninahitaji msaada huyo mtu ili mimi niweze kuishi. Sasa ni tanzi anajipiga nani? Yeye mwenyewe.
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 Yaani ni yeye mwenyewe anajitusi kwamba mimi ni lofa sana. Yaani mimi hivi nani FALA ni tusi.
Lile linasemwa fala.
Anajitukana yeye mwenyewe kwamba mimi ni fala sana, yani mimi ni mjinga mwanamke, mimi ni mwanamke mpumbavu, sijielewi, siwezi nikaendesha maisha yangu, yani mimi ni boxi, ni kasha lipo, yani ni debe tupu, yani humu ndani sina kitu, yani mimi ni mbulula, yani nipo nipo tu, yani sijielewi, sijitambui.
Bora hata yani mimi nasema bora hata boksi linabeba bidhaa jamani. Poyoyo au toyoyo.
Yani hata ukinichukua ukiniweka hapo moto ukija, yani nitateketea, nitaungua.
Na nakaa naungua huku najiona.
Ndio tafsiri fupi ya huyo. Kwa hiyo hakuna comfortability kwa mwanaume kama huyo. Mwanamke jitambua, unaweza. Yeye kaweza, wewe kwa nini ushindwe? Wakati wote mmepewa ubongo. Jamani, hakuna ubongo huu wa mwanaume Mungu aliumba maalum, alafu akaumba huu ubongo ni wa mwanamke. Ubongo ni ubongo tu, na ndio maana tunapozungumza leo tuna rais wa kwanza mwanamke nchini Tanzania.
Makofi tafadhali.
Sio, mnaelewa? Sasa unakaaje kwenye ndoa ambayo unatukana wewe, eti kisa unapata kila kitu?
Ndio, ndio, ndio.
Hicho kila kitu wewe huwezi kufight for yourself. Ah, you are very stupid.
Unaweza kabisa.
Twende Asha.
You are a very stupid woman.
Usishike fimbo, usishike fimbo tuache.
Kwa kweli mimi naweza
Ah, Chineke.
Ifuakwa.
nikajaribu.
Kwa kweli.
Ai!
Ah.
Naweza nikajaribu huyu wa mwisho huyu ambaye ni maskini. Naweza nikajaribu. Ehe. Na kujaribu kwenyewe pia.
Yaani huyu maskini so, yani huyu sio maskini wa mali, maskini wa fikra.
Ndio, ni kweli kabisa.
Hapa hana yani good.
Sawa, tuendelee.
Ndio hivyo naweza nikajaribu kujaribu kumbadilisha. Tutatumia huu ubongo wangu. Sawa, tutatumia huu ubongo wangu, nitashare na yeye. Lakini nikiona vimenishinda kweli kweli, si mbadilikaji, nitakaa pembeni, nitakuwa wanaita nini? Nitakuwa single.
Dada unataka ukambadilishe mtoto wa mama mkwe?
Better.
Nitajaribu.
Alafu umeambiwa, mimi nilikuwa nataka kuleta bora yangu. Youth akasema hakuna cha bora, yani ni
Yaani ni hao wawili.
Hawa wawili.
shoga, you will die, you will die and you will die again.
Sijui unanielewa vizuri?
I will not die.
Na Kwa mbinguni hautaenda kwa sababu moyo
Oh.
Wala motoni haendi.
wako utajaa masononeko na manunguniko na kujuta kwa nini umeingia.
Rita.
Wewe unacheza nini na
Na
Rita.
mwanaume ambaye kwanza huyu mwanaume hata ukijaribu kupambana shogangu
yani hey. We
Okay.
atakuvuta. Sasa upambane umkae kichwani alafu yeye yuko wapi shogangu? Hapa EastAfricaRadio hatutakuona. Atakwambia acha kazi. Kama kweli unanipenda acha kazi. Asha utaacha kazi.
acha kazi.
Yaani katika hao wawili hakuna hata mmoja shogangu. Yaani hapo ni kala kala.
Yaani hapo hamna ndoa kuvumilia.
Hakuna hata ndoa ya kuvumilia.
Rita, hujawahi kuona kuna labda una ndugu yako, kuna mtu labda ana ndugu mlevi ana mume mlevi.
Ehe.
Kila siku analia na Mungu. Na yule mtu anaacha kabisa.
Ah, sasa huyo si ni mlevi. Sikiliza hapo hapo, unajua huyo umeenda kwenye kesi nyingine.
Kesi sio nyingine, matatizo ni haya haya kwenye dunia. Na ukimwomba Mungu kwa lile ambalo linakutesa wewe, wallahi kwa uwezo wake linaisha.
Dada Asha. Unajua hapa, unajua tunapozungumzia swala la fikra, sio kitu ambacho mtu, unajua ulevi mtu anaweza akajifunza kuanzia miaka fulani, lakini thinking capacity ya mtu, maono mtu ambaye ameyabeba, sio kitu ambacho kinakuja tu from the blue.
Yeah.
Ni mchakato ambao kuanzia ile mazingira ya utoto, mazingira ambayo amemtengeneza, watu waliomzunguka, sio, unanielewa vizuri, wale watu, yule mtu amelishwa nini kwenye ubongo wake, ndivyo namna anavyofikiria.
Yeah.
Sasa wewe ndio maana mara nyingi mimi nimwambie tu mwanamke kwamba katika hizi ndoa mbili ambazo Rihanna amezishauri, mi kweli sioni ndoa hata moja ya kwenda, kwa sababu swala la mtu ambaye anakunyanyasa, atakupiga, japo unapata mahitaji, kakuvunja mguu, ina maana wewe kesho utakuwa hauna mguu mwingine.
Yeah.
Hata kama una biashara amekufungulia, ina maana hautoweza kwenda.
Ndio.
Turudi kwa huyu ambaye thinking capacity yake ni hiyo ya kimaskini. Wanakwambia ni bora ukawa maskini wa mali kuliko maskini wa akili. Huyu maskini wa akili kwanza, ukimwambia I say, tukae tujadili tunafanya nini ili tukue kiuchumi, unamtukana. Unamtukana, anakuuliza mwanamke, unataka kunipanda kichwani, unanitukana, tukae kikao kwamba uchumi wetu ukoje.
Maliza somo.
Kwa hiyo wewe ndo unajua sana kutafuta uchumi kuliko mimi mwanaume. Sasa kuanzia
Sitaki nikuone.
Yeah.
leo mashoga zako wote wale unaona nao au mashoga zako, hakuna kuwa na rafiki hata mmoja.
Ndio wanakutia ujinga.
Na hii simu anafuta namba zote na laini mpya anakuwekea mimi.
Ndio.
Sio, unanielewa vizuri? Mimi ndo nachagua nani uwasiliane naye. Alafu wakati huo pengine mwenye nyumba anakuja anadai kodi.
Chineke.
Kodi.
Akija mwenye nyumba anambia mwenye nyumba, sikiliza, sina hela, subiri nitafute. Na utafutaji wake I see, yani sasa hapa yani da ningepata dili moja hivi. Hafanyi, yani yeye achukui hatua, ila ni anasubiria zali litokee ili atoboe.
Anafikiri tu kila uchao.
Kwa kweli.
Ni bora ukabaki kwa baba na mamako kuosha vyombo kuliko kuolewa na wanaume hawa wawili.
Kwa kweli. Yaani it's better. Na ndoa na hao na kwenye uhalisia wa mambo tunao.
Hamna ndoa yenye afadhali.
Yaani nchini hapo wamejaa.
Kama wote.
Tele.
Asi tumeshabonyeza link.